Salamo e 27, o le fuaiupu 1 ma le fuaiupu e 14. Psalms 27, verse 1.
Ningependa kukusalimu Jumapili ya leo katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nina furaha kwa kukaribisha katika ujumbe wa siku ya leo ambao kichwa chake ni kwamba unaweza kuendelea. Somo la leo linatoka katika kitabu cha Nehemia, mlango ni wa 10 hadi aya ya 14. Nehemia 4 aya ya 10 hadi ya 14. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika, na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona hata kutapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja wale waliokaa karibu nao, wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watawashambulia. Basi nikaweka watu mahali pa chini na nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta mahali palipokuwa wazi, kwa kadri ya jamaa zao. Nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pindo zao. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu, mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu, mwenye kuifanya mkawapiganie ndugu zenu na wana zenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu twasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa siku ya leo, asante kwa ujumbe huu. Mungu, naomba ya kwamba unapata nafasi katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Vikwazo vya kutufanya kutoendelea ni vingi. Katika maisha ya kawaida tuko na vikwazo. Katika safari yetu ya kiroho tuko na vikwazo. Mara nyingi baada ya kufaulu mambo mengi, ndipo wakati shetani huwa anajiinua mara nyingi. Mfano, tunaona ya kwamba Elija baada ya kushinda vita katika mlima wa Karmel na Mungu kutenda miujiza, tunapata kwamba Jezebeli alimtishia maisha yake hadi Elisha akawa anatoroka. Lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno katika Wafilipi mlango wa kwanza aya ya 6 inasema ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ama moyoni mwako ataimaliza hata siku ya Yesu Kristo. Sijui ni kazi gani ambao umeanza, ni mipango gani ambao uko nao katika maishani mwako. Ulikuwa umeanza lakini umefika mahali na umeona ya kwamba kama umeshushwa moyo hauwezi kuendelea. Wayahudi ambao walipokuwa katika hiyo nchi walikuwa na hali kama hiyo. Neno la Mungu linasema ya kwamba Wayahudi walikuwa wamefanya kazi nzuri, walikuwa wamejenga ukuta, wamefika nusu yao, lakini wakati walipokuwa tu wanataka kuendelea, tunapata kwamba Sanballat, Tobia, Waarabu, Waamoni na hata Washidodi walikadhibika, wakakasirika na ile kazi ambayo ilikuwa imeendelea, kwa sababu tunaona hapo mwanzo walikuwa wamejaribu sana kuisimamisha hiyo kazi, Lakini Mungu kwa uwezo alikuwa amewasaidia Wayahudi, wameendelea. Wayahudi wakatishwa na Wayahudi wakamwomba Mwenyezi Mungu. Lakini tunaposoma aya ya 10 tunapata kwamba ukweli ni kwamba walikuwa wamefika mahali nguvu zao zikawa zimezoofika na ikawa na kifusi teletele, zikawa ziko hapo, takataka iko hapo. Na ukweli kwa ya kwamba adui wakawa wanawapinga, adui wakawa wanawapangia mabaya, hata kuwaua na kuhakikisha kwamba ile kazi imekoma. Habari hii ikawa ni ya kushusha moyo. Hata tunapata kwamba Wayahudi wale ambao walikuwa wanakaa karibu na hawa maadui wakakuja, sio mara moja, sio mara mbili, lakini mara hadi 10 kuambia ya hatari ambao walikuwa wako nao. Huu ndio wakati ambao ulikuwa ni mgumu kwa Waisraeli. Lakini ningependa kunena na wewe pamoja asubuhi ya leo ya kwamba wakati hali inapoonekana ngumu, hiyo ndio wakati Mungu anataka kutenda miujiza wake, na inahitaji wewe kuchukua sehemu yako, take your position. Tunajua kwamba tukawa na umoja wa Kikristo kwa sababu Nehemia alikuwa anasema kwamba aliwaweka katika vikundi katika jamii yao, na katika hali ya umoja wao wa Wayahudi katika jamii yao, Mungu akawasaidia. Wakati mambo inapokuwa magumu, Mungu anahitaji tukaweze kusimama kama Wakristo na kuombeana na kuhimizana. Wakati ambao Biblia inasema ya kwamba wakati huo ndio Nehemia anaambia kwamba, akawaambia wale ambao walikuwa na panga wakaweze kusimama pamoja. Hili inamaanisha kwamba wakati tunapokutana na magumu, hiyo ndio wakati tunahitaji tukaweze kutumikia neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu ambalo ni upanga litatushindia vita. Ni wakati ambao wa kutumikia mikuki na mishale. Huu ni wakati wa kushambulia shetani, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati ambao tuko na ugumu, wakati ambao inaonekana kwamba kazi yetu haiwezi kuendelea, huo ndio wakati tunahitaji tukaweze kuomba hata zaidi kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Huo ndio wakati tunahitaji kila mmoja akaweze kuhusisha. Biblia inasema ya kwamba Nehemia akatumia wale wote ambao walikuwa ni wakuu, mashehe, ili ya kwamba wakaweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na jambo ambalo lilo kuu kwamba akawaambia kwamba msiogope, mkaweze kukumbuka Bwana Mungu aliye mkuu, mwenye kuogofya. Ya wakati ambao umeshushwa moyo chini, ni wakati wa kukumbuka ya kwamba tunamtumikia Mwenyezi Mungu ambao ana uwezo. Katika miaka na katika enzi tumemuona akitenda kazi yake. Kwa hivyo ni Mungu ambaye aliyo mkuu. Na ni kwa nini tukaweze kuingia katika hii vita? Neno la Mungu linasema kwamba Nehemia akawakumbusha ya kwamba hivi vita si havikuwa vyao, lakini vita ambao walikuwa wakaweze kusimama na kupigana kwa sababu kwa ajili ya ndugu zao. Mpendwa, tunahitaji tukasimama na kushughulikia hata wa ndugu zetu, tukaweze kupigana vita vya kiroho, tukaweze kusaidia ndugu zetu, kwa sababu Nehemia anawaambia kwamba piganeni vita hivi kwa ajili ya ndugu zenu, kwa ajili ya watoto wenu. Fight for your sons, kwa sababu mambo ambayo tunaomba, mambo ambayo tunashughulikia nayo sahi katika mambo ya kiroho sio yetu, bali ni ya kizazi ambayo hata kinakuja, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya binti zetu, kwa ajili ya wake zetu ama waume zetu, kwa ajili ya nyumba zetu. Nehemia hakutoka mahala alipokuwa ili ya kwamba akaweze kujenga ukuta kwa ajili yake, lakini alikuwa amesikia kilio cha ndugu zake. Kwa hivyo heri katika wakati huu, kumbuka ndugu yake anaendelea namna gani katika hali yake ya afya, katika hali yake ya kiroho, na inatufanya ya kwamba tunaposimama na kupigana hivi vita, Kristo ataendelea kutusaidia na ataendelea kutuinua. Kwa hivyo mara nyingi tumeshushwa, lakini ningependa kukuinua ama kukuhimiza asubuhi ya leo ya kwamba tunamtumikia Mwenyezi Mungu. Wakati hawa watu walipokuwa wameona ya kwamba kazi ni ngumu, ingawa walikuwa wamejenga wamefikisha nusu ya ukuta, lakini walipokuwa wanaangalia hawana nguvu, walipokuwa wanaangalia wanaona takataka ni nyingi, hawawezi. Ndiposa wakati mwingine inatendeka katika maishani mwetu, tunapotaka kuendelea tunafika mahali tunachoka, lakini tunapoangalia kwa Mwenyezi Mungu anatupatia nguvu. Nashukuru Mungu kwa sababu Wayahudi waliweza kuendelea, kazi ikaendelea baada ya kuhimizana, baada ya Mungu kuwahimiza, na baada ya hata kuendelea na kuona kwamba wanaweza endelea, adui wao wakaona ya kwamba hawawezi, kwa sababu haikuwa kwa ajili ya nguvu zao, lakini ni Mungu ambaye alikuwa amewapigania, Mungu ambaye alikuwa ameinua Nehemia, Mungu ambaye alikuwa ameinua hawa Wayahudi, aliweza kuwapatia nguvu. Kwa hivyo nakuhimiza asubuhi ya leo, umefika mahali umechoka, hauwezi kuendelea, amka asubuhi ya leo, tazama Mwenyezi Mungu, angalia kwa Mwenyezi Mungu na ukaweze kuendelea. Mungu anakuitisha, amka. Adui ni wengi, adui wa kushusha moyo ni wengi, lakini Mungu ambao katika kiti cha enzi naye ni Mungu mkuu. Amka na uendelee katika jina la Yesu. Liitie jina la Yesu Kristo na uamke. Mambo ambayo ulikuwa umepanga mwaka huu, unaona kwamba mambo ya uchumi, mambo ya magonjwa na mambo mengine yamekuja, lakini nataka kuhimiza, amka, kwa sababu Kristo ako katika kiti cha enzi na anatuhimiza ya kwamba tunaweza endelea, tunaweza shushwa moyo, maisha yetu inaweza kuwa katika hatari, lakini hawaja tumwangalie Mwenyezi Mungu, ataendelea kutuinua na kutubariki. Waja tuombe. Baba, katika jina la Yesu, twakushukuru, twakubariki wewe ambao umeanza kazi nzuri katika maishani mwetu. Tunalilia jina lako tukiomba ya kwamba utatufanya tukaweze kuendelea. Tunalilia ndugu zetu, tunalilia dada zetu, tunalilia jamii zetu. Mungu, mipango ambayo tulikuwa nayo inaonekana ya kwamba hatuwezi kuendelea, bali tunajua kwamba asubuhi ya leo baada ya kusikia neno hili tunajipatia moyo, tunaangalia kwako, tunaamka na tunaendelea. Yale yote ambayo shetani amejiinua nayo yameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Bariki yule msikizaji wangu ili ya kwamba akaweze kubarikiwa na kuendelea. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana na amka na uendelee. Amen.